ALETHIATIME. ALETHIATIME, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu, visikupite, share, like na kukomenti.
Ngolo, Nyamongolo Kona, mtaa wa Mbugani, Mahewa anapafahamu, atakuwepo kesho na naamini mtawasiliana vizuri na kufika kwa uzuri kabisa.
Amen. Amen.
Mtanipata hapo redioni kesho.
Amina, asante sana.
Amen.
Anaitwa Masai wa Yesu kutoka Igoma, amekuwa baraka kwetu leo. 0743 030 020. Naomba tena nirudie 0743 030 020. Lakini yawezekana una mtandao wa Tigo, basi waweza kutupata kwa namba ya 0676 660 155. Tunaendelea kupokea. Leo ni siku ya furaha, siku ya shukrani, siku ya baraka. Bwana ametupa miezi 6 ya ALETHIATIME, saa ya kweli. Basi imempendeza Mungu tuwe na wakati wa furaha, wakati wa kufurahi, wakati wa kupata feedback, wakati wa kutafakari, wakati wa kudigest mengi ambayo Bwana ametukirimia wakati wote tangu tumeanza ALETHIATIME, na tunakusanya nguvu mpya tena ya kusonga mbele na safari yetu. Hivyo nakukaribisha, waweza kutuma ujumbe wako wa maandishi, tuma SMS yako kwa namba ya 0743 030 020. Niambie kule, maana inawezekana una SMS, hauna airtime, hauna muda wa kupiga, lakini kama unaweza kupiga nitafurahi zaidi kupokea simu yako. Napokea message kutoka kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Simon Jefta. Simon Jefta kutoka Kangae anasema ubarikiwe sana mama, fundisha masomo ya ndani kabisa. Simon, usiwe na wasiwasi, hapa ndipo penye kisima ambacho Bwana Yesu alijitwalia kwa utukufu wake. Nipo kwa ajili ya kazi hiyo na nitaifanya kwa uaminifu kabisa.
Amen. Amen. Amen.
Nashukuru sana Simon, ubarikiwe. Lakini na message ya msikilizaji wetu mwingine Mwana Alethia anasema naitwa Lucas Jaires, natamani sana kufika hapo lakini nashindwa. Nahitaji maombi yenu, mke wangu ana ujauzito, nahitaji ajifungue salama. Na mimi nasema kwa jina la mwana-kondoo Yesu Kristo ambaye neno lake nasema yeye aletaye wana karibu na kuzaliwa asizalishe.
Amen.
Aliyempa mke wako neema ya kupata ujauzito huo ampe kibali cha kujifungua salama, malaika wake wakimtegemeza katika jina la Yesu. Amina.
Amen.
Pokea Lucas kwa jina la Yesu.
Amen.
Na msikilizaji mwingine hapa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina, amina. Naongea na nani?
Kwa jina naitwa Joseph John
Ndiyo.
kutoka pande za Pasiansi huku.
Amina Joseph John. Karibu Joseph.
Mi kwa kweli hichi kipindi yani kinanigusa sana, yani naomba Mungu awatie moyo, awatie nguvu. Yani kwa kweli mnaongea kabisa na mambo yangu direct.
Amina. Amen.
Amen.
Amina. Utukufu kwa Bwana Yesu.
Na amina, amina.
Joseph, labda ulikuwa una mapendekezo, una maoni, una jambo lolote la kuongeza?
Mimi mapendekezo yangu yani naomba tu muendelee hivyo hivyo, Mungu awatie nguvu.
Amen.
Yani kwa kweli mnafanya huduma nzuri sana, yani inanigusa.
Amina. Barikiwe Joseph, Mungu mwema akuzidishe.
Amen.
Umesema unaongea kutoka wapi?
Pasiansi.
Joseph, naomba Pasiansi, endelea kuwashirikisha. Daima waambie jamani, kuna kipindi, kuna wakati ambapo Bwana Yesu ana chombo chake anasema na sisi moja kwa moja. Kama ulivyofikiri ya kwamba Mungu amekuwa akikugusa, naomba washirikishe wana Pasiansi, ndugu zako, jamaa zako, marafiki zako, wajue ya kwamba kipo kipindi kinaitwa ALETHIATIME. Tunapatikana mubashara siku za Jumamosi kutoka Living Water FM 103.3. Endelea kuwashirikisha ili baraka hizi zisiwe za peke yako. Sawa Joseph?
Amina, amina.
Amina, asante sana.
Amina.
Amina. Anaitwa Joseph John, ametupigia kutoka Pasiansi. Naendelea kukukumbusha 0743 030 020, namba ambayo unaweza kutupata moja kwa moja na ukapata kushiriki na sisi. Naomba kusikia shuhuda. Naomba kina dada, kina mama huko mliko mnaniangusha, kina kaka wanawatangulia jamani. Naomba niwasikie na ninyi mna kipi ambacho Bwana anawatendea. Karibu, karibu, karibu sana. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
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 Amina, amina. Karibu, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Catherine Sasi,
Ndiyo, Catherine Sasi.
natokea Buswelo Masemele.
Amina.
Nafurahi
Amina.
Nafurahia sana, yaani napenda muendelee hivyo hivyo kwa hicho kipindi.
Amina Catherine. Umeanza kusikiliza lini Alethia Time?
Kwa kweli leo ndo nimefungua na ndio nimesikia nanilii hiki kipindi.
Oh. Mungu ni mwema.
Nilikuwa sijui kama kipo.
Mungu ni mwema. Naona leo anajitwalia kondoo wapya, anajitwalia wana Alethia wapya. Alethia Time, saa ya kweli, ndicho kipindi unasikia Catherine, na mimi ni Bishop Florence Ndaki wa huduma ya Alethia Truth Ministries, tukiwa tunapatikana maeneo ya Nyamongolo. Nyamongolo hapa hapa Mwanza, nafikiri unapafahamu Catherine.
Napaifahamu.
Karibu sana Nyamongolo kona inapojengwa stendi mpya ng'ambo ya pili ya barabara, ndipo Alethia Church tunapatikana kwa baraka kabisa. Na kesho tutakuwa na ibada ya ushindi na utukufu, na kualika Catherine ushiriki na sisi. Lakini kila Jumamosi saa 1 kamili jioni, kama ulivyosikia leo, kipindi chetu kinaanza hapa mubashara kabisa.
Asante sana, nitabarikiwa.
Lakini naomba nitoe taarifa kwamba kipindi hiki kinapatikana pia YouTube. Tunapatikana YouTube kwenye akaunti ya jina langu la Bishop Florence Ndaki, YouTube channel ya jina la Bishop Florence Ndaki. Kila wiki unapata masomo yote ambayo unayasikia hapa redioni. Catherine,
Asante.
karibu. Ukiwa na simu yako, simu ambayo inaweza kufungua YouTube, tafadhali hakikisha umetembelea kule. Na wasikilizaji wangu wote naomba niwaombe, fungua YouTube. Hata tafuta simu ya rafiki yako, kama simu yako basi ni zile simu zetu za mwanga zile za tochi. Tafuta mtu mwenye smartphone, mwambie naomba nifungulie YouTube. Kule fungua account, channel ya Bishop Florence Ndaki. Mle ndani utakutana na masomo mazuri kabisa, hutakosa kubarikiwa na kuhakikishia.
Amen.
Amen.
Nashukuru sana, yaani nashukuru sana, nitaendelea kuwa napiga nanilii namba yangu kila Jumamosi,
Amen. Sante Catherine.
nitakuwa pamoja naye.
Mungu mwema. Mungu mwema akubariki.
Amina, siku mwema.
Barikiwa sana nawe pia. Amina. Huyo ni Catherine kutokea Uswelu Masemele, amebarikiwa na kipindi chetu, ana furaha kabisa. Na ninaomba nirudie kwamba Alethia Time ndio kipindi chako, na mimi ni Bishop Florence Ndaki, rafiki yako, mpendwa wako, mwalimu wako, mama yako na mtumishi wa Mungu kwako. Niwaweza kuniita
Kubwa.
jeshi kubwa. Nimepewa jina hilo
Na Jeremia.
na Jeremia Mahewa leo.
Amen.
Nalipokea kwa heshima kabisa.
Amen.
0743 030 020 ndiyo namba zetu. Naona simu hapa leo hakuna kulala, simu zinamiminika kabisa. Karibu karibu msikilizaji wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama Alethia.
Alethinos, naongea na nani?
Unaongea na Joyce Edward kutoka Bwiru.
Anaitwa Joyce Edward kutoka Bwiru, mdau wetu mzuri kabisa na mwana Alethia. Tena huyu nikumbushe, kuna siku tumekuwa naye kwenye vipindi vyetu. Mama ubarikiwe na furahi kwa simu yako. Habari za Bwiru?
Nzuri mama, hongera kwa kazi nzuri unayoifanya.
Amina, asante. Una ushuhuda gani kuhusiana na Alethia Time tangu tumeanza? Leo ni miezi 6, siku ya shukrani, siku ya kumwambia Bwana Yesu asante. Una lipi la kumshukuru Mungu mama? Binafsi Mungu amekugusa vipi?
Amina, Mungu amenigusa sana mama, tangu tulipoanza mwezi wa kwanza tarehe 11 mpaka sasa nimemwona Mungu katika maisha yangu, katika familia yangu, na nikifuatilia hiki kipindi nimemwona sana Mungu hata kwa ajili ya watoto wangu.
Ndio. Ndio. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe na uendelee kupanda ngazi siku kwa siku, hatua kwa hatua.
Jina. Amina.
Amen.
Napokea kwa jina la Yesu.
Amina mama, na uzidi kuwa kabisa.
Asante Mama Joyce. Mungu mwema akubariki na akuzidishie.
Amina mama, asante.
Asante.
Amen.
Basi nina meseji hapa na meseji nyingi, naomba nianze na meseji ya Lucas. Anasema naitwa Lucas Jairus, nashukuru sana kuniombea na imani atajifungua salama. Lucas, uwe na amani kabisa kabisa. Imeandikwa yoyote miombayo katika kusali kwenu aminini mnayopokea atakuwa yenu. Hilo tumeshaomba, Bwana amesikia, Bwana ameshatenda, pokea kabisa Lucas. Naomba nisome meseji kwa haraka haraka, muda wetu unakwenda, nikiwa ni siku ya shukrani. Hebu leo ipendeze kumwambia Bwana Yesu asante. Ipendeze kuwa mbele zake tukifurahi. Naomba nisome meseji ya nani? Theodora anapatikana pande za Nyamanoro. Anasema tuko pamoja sana mama, nakupata vizuri sana sana. Sante Theodora, Mungu akuzidishe. Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina, hujambo?
Jambo,
Unaitwa nani?
Naitwa Damari Isaac.
Damari, unaongea kutoka wapi?
Simiyu.
Wapi?
Simiyu.
Oh, Simiyu, barikiwa sana Damari. Ehe, unasemaje? Hebu nipe salamu za Simiyu. Nimefurahi sana.
Amina, huku tuko vizuri.
Ndiyo.
Namshukuru Mungu. Nimefungulia leo tu redio nikasikia hiki kipindi, nimebarikiwa sana.
Jamani Damari, uzidi kubarikiwa na Mungu akutukuze zaidi na zaidi.
Ila naomba niombee na sikia kichomi.
Kichomi hicho, kwa kupigwa kwa Yesu sisi tulishaponywa. Hivyo pokea uzima wako sasa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Amina Damari, barikiwa sana binti yangu mzuri.
Amina.
Hiki kipindi kinaitwa Alethia Time, saa ya kweli, kila Jumamosi saa 1 kamili. Fungua redio yako kama ulivyofungua leo 103.3 FM, utakuwa unatupata mubashara, unatupata live kabisa. Damari, naomba waambie wanasimiu wote tayari Bwana ameshaleta baraka, Bwana ameshainua nyota kutoka Alethia inaangaza sasa.
Amina.
Amina, barikiwa Damari.
Amen. Amen.
Asante sana. Huyu anaitwa Salome kutoka Nyamanoro. Salome anasema Mungu awabariki wote hapo studio. Kuna nguvu ya Mungu juu yako mama. Kuna nguvu ya Mungu juu yako mama, ubarikiwe sana. Asante Salome, salamu zako zimefika. Huyu anaitwa Harriet Milimo, pande za kona ya Bwiru. Harriet, mama mchungaji, Mungu mwema akubariki sana.
Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Nafurahi kusikia toka kwako na Mungu akutukuze wewe pamoja na baba mchungaji kule mliko.
Amen.
Harriet anasema kiukweli Mungu ameweka hazina kubwa ndani yako. Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
Asante mama Harriet, napokea kwa heshima na Mungu azidi kuninyenyekeza na azidi pia kunitumia kwa utukufu wake. Asante mama yetu, Mungu mwema akuzidishe.
Amen. Amen.
Naomba nisome message hapa, muda wetu unakwenda unakwenda. Asante sana, asante sana. Huyu anaitwa Luka. Luka, shalom mtumishi wa Mungu. Nafuatilia kipindi hiki cha baraka by Luka kutoka, anaitwa Luka Kisesa kutoka Usagara. Asante sana Luka, amekuwa msikilizaji wetu mwana Alethia family mzuri kabisa. Lucas, Alethia Church tunakupenda na tunakukaribisha. Karibu sana, tupo Nyamongolo, Nyamongolo Kona.
Amen.
Ukiwa unaenda Kisesa, gari za Kisesa kutoka hapo Usagara, unatafuta gari ambayo imeandikwa Kisesa. Unaenda nayo mpaka Nyamongolo Kona. Ukishuka pale unavuka barabara mkono wako wa kulia, hapo ni Alethia Church. Utaliona kanisa liko barabarani kabisa na Mungu mwema atakubariki. Nafurahi na nitafurahi kuonana nawe ana kwa ana. 0743 030 020 ndio namba yetu. Yawezekana ukanipata leo, yawezekana unaweza usinipate hapa, maana muda wetu unakimbia sasa, lakini nitafurahi, nitajisikia heshima sana angalau kupata ujumbe wako wa maandishi, tukimshukuru Mungu pamoja kwa ajili ya miezi 6, nusu mwaka tumekata kwa msaada wa Bwana, hata sasa ametusaidia. Basi
Amen.
Amen.
imekuwa ni siku imempendeza, tuseme asante.
Amen.
Naomba kusoma ujumbe unaitwa wa Eva. Eva hajaniambia anapatikana wapi, ila anasema tunafurahia sana kipindi. Eva, furaha ya Bwana izidi kuwa nawe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Karibu, karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Salome Masanja,
Kutoka wapi Salome?
niko hapa Geita hapa Rwamgasa.
Rwamgasa, jamani, jamani, ubarikiwe Rwamgasa, nimepakumbuka, nilikuwa hapo mwaka 2018 hivi, 18. Nashukuru, nashukuru sana.
Amina, ulikuwa hapo Rwamgasa?
Nilikuwa hapo Rwamgasa, hapo Kihesa, panaitwa Kihesa.
Nafahamu Kihesa. Kwa jina naitwa Salome Masanja.
Karibu sana Salome. Ehe, unapokeaje kipindi chetu?
Amina, lakini mimi nasumbuliwa na kichwa, kuna makitu kichwani yanalia, naomba uniombee.
Kichwa chako. Bwana Yesu alivikwa taji ya miiba kichwani ili sisi sote vichwa vyetu viwe vizima. Leo kwa neema ya huyo Bwana Yesu ninakutangazia uzima na kupona. Ninakiponya kichwa chako sasa, uwe mzima wala usiteseke tena kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Amina.
Wasalimie sana Rwamgasa, nimefurahi Salome.
Nashukuru Kwa jina la Yesu.
Amen, amen. Barikiwe Salome kutoka Rwamgasa. Nafurahi kwamba Rwamgasa wananifuatilia na kunipata vizuri. Anasema naitwa Agnes kutoka Sabasaba. Mama, Mungu azidi kukuongoza. Agnes, kwa heshima mbele za Mungu nashukuru sana kwa baraka hizi na nakuombea nawe uzidi kusikiliza Alethia Time, saa ya kweli, kila Jumamosi saa 1 kamili, Living Water FM 103.3 tunapatikana mubashara. Kumbuka namba zetu 0743 030 020. Na kesho ikiwa ni siku ya baraka, siku ya Bwana, tutakuwa nyumbani mwake Alethia Church Nyamongoro, mtaa wa Mbugani. Karibu sana kila unayesikia sauti hii, tukashiriki baraka. Nina message ya Albert Emmanuel, anasema nipo Chamabanda. Wow, wana Chamabanda mbarikiwe na wasalimu kwa jina la Yesu. Anasema nimependa ujio wako mama yangu, Mungu akupe maisha marefu, nami nayapokea kwa jina la Yesu, na
Haleluya. Amen.
Amen.
sitakufa, nitaishi mpaka nimalize kuyasimulia matendo yake Bwana wangu na Mungu mwetu aliyeniita kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa meseji.
Amen.
Huyu anasema naitwa Tina wa Kilimahewa. Anasema amina mama, amina, amina. Anasema nilipoteza simu. Tina, Mungu mwema akuzidishe na kuongezee kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Agnes anasema Bwana Yesu asifiwe, na mimi naitika asifiwe milele na milele na siku zote atukuzwe. Agnes ubarikiwe na karibu endelee kufuatilia Alethia Time, saa ya kweli. Benjamin John wa Katoro Geita. Wanageita na furaha kwa sababu leo mmetupa support, mmetuonyesha mpo, mnaipenda kweli, na mimi naomba hiyo kweli wahudumie leo. Anasema Bwana Yesu apewe sifa sana. Fundisheni mapito katika dunia hii na dini za ulimwengu, maana dunia imetekwa. Sante kwa maoni yako John Benjamin John kutoka Katoro, tumeyapokea, tuombee tu, Mungu atupe kwa wakati wake, tutafundisha vizuri habari hii unayotaka.
Amen.
Mapito ya dunia na dini za ulimwengu ni kweli kabisa. Mambo ni mengi sasa hivi, mchanganyiko mkubwa kweli kweli, lakini Bwana ni mkarimu, tutajifunza zaidi na zaidi. Anaitwa Asha Juma, anasema mbarikiwe watumishi wa Mungu, ila naumwa uvimbe tumboni, natokea Igoma. Asha Juma, naomba sana kesho nikuone. Tupo Nyamongolo, ni jirani kabisa na Igoma. Ningefurahi kukuona na kukuombea ana kwa ana. Karibu sana Alethia Church Nyamongoro kona, hapo inapojengwa stendi. Ukifika pale, ukishuka na gari, kama utakuja na hais au daladala pale, ukifika vuka barabara, mkono wako wa kulia utafuata hiyo njia. Kuna njia nzuri kabisa imejengwa, imetengenezwa pale. Ukivuka daraja, unapomaliza tu kulivuka utaona maandishi makubwa yameandikwa Alethia Ministries. Hapo ndipo kanisani. Naomba uje nikuhudumie Asha, kwa jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana na Bwana Yesu yupo kukuponya, wala usiwe na wasiwasi. Isaac Chalo anasema ubarikiwe sana kwa ufundishaji wa neno la Mungu, kwa maana Mungu asema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Asante Isaac kwa kunitia nguvu zaidi ya kazi hii, ninakushukuru sana na namwamini Mungu atazidi kututia nguvu na kutupa neema kulifundisha zaidi neno lake na kweli yake. Tuna message kutoka Robert Patrick. Robert anasema nakupata vizuri hapo studio, mtumishi wa Mungu. Asante Robert Patrick, Mungu mwema akubariki, nashukuru. Gentianus Geraze, huyu ni katibu wetu Alethia Church,
Haleluya.
Amen.
abarikiwe sana pale ulipo.
Amen.
Anasema Bwana Yesu asifiwe, nimefurahi sana kwa baraka ya miezi 6. Ubarikiwe sana mama yetu, hakika wewe ni jeshi kubwa, kutoka kwa Gentianus Geraze. Asante, jina la Bwana litukuzwe. Na mimi naomba leo niongezee malaika wa majeshi ya malaika ya kutenda kazi na mimi kwa
Haleluya.
Amen.
Amen.
upako mpya, kwa nguvu mpya, kwa neema mpya, sawa na
Amen.
Amen.
wingi wa ukarimu wake kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunapomalizia malizia, ninamtukuza Mungu sana kwa wema wake. Nina message ya Ima, Mama Ima kutoka Igoma. Mama Ima anasema mama, nabarikiwa na somo la ndoa. Sante Mama Ima. Naomba Roho Mtakatifu anipe kibali. Ikiwezekana wiki ijayo nije nifundishe tena masuala ya ndoa. Mungu atazidi kutuhudumia na kutugusa kwa neema yake.
Amen.
Grace anasema ninawapata sana kutoka Musoma. Bwana Yesu asifiwe, ubarikiwe, tuko pamoja nikiwa Musoma. Huyu ni msikilizaji wetu mzuri sana hapa Usagara, lakini kwa sasa yuko Musoma. Grace, Mungu akuzidishe, akuongeze. Waambie wanamsoma ya kwamba nyakati za kuipata kweli tuwekayo huru zimekwisha fika. Waambie wanamsoma wafuatilie kipindi cha Alethia Time kila Jumamosi saa 1 kamili kutoka Living Water 103.3 FM, lakini waambie pia kutoka YouTube, mtandao wa YouTube wafungue kwa jina la Bishop Florence Ndaki wanapata mafundisho yetu yote mazuri, na Mungu awabariki huko Musoma. Nina simu nyingine, naomba sasa nimalizie hii, itakuwa simu ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Karibu, naitwa nani na uko wapi?
Mimi kwa jina naitwa Erasto Dominic, mkazi wa Erasto Dominic, mkazi wa Chato.
Erasto, mkazi wa Oh, Chato. Hamjambo jamani?
Hatujambo sana, nashukuru sana kupitia hilo kanisa la Elisia Church Nyamongoro.
Nafurahi kuwasikia kutoka Chato. Ehe.
Naomba uniombee uchumi wangu, uchumi wetu tukiwa na mke wangu Salome Masanja Sakuda akiwa hapa Rwamgasa.
Ndiyo. Ah, Salome ni mke wako.
Nashukuru sana kabisa, ni mke wangu, nashukuru sana.
Okay. Ndiyo.
Naomba utuombee uchumi wetu umeshuka sana kiasi kwamba labda yawezekana shetani naye amejaribu kutuingia. Naomba utuombee kwa jina lake Yesu.
Amina. Huyu Yesu ambaye neno lake limeahidi ya kwamba humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha maskini kutoka jaani, ili amketishe pamoja na wakuu.
Haleluya.
Ndio kwa jina hilo ninawatamkia baraka, na kwa sababu yote yawezekana kwa aaminie, na mmeamini leo na kwamba Mungu aweza kuwainua, awafanyie njia hata pasipo na njia.
Amen.
Pokea pamoja na mkeo na familia yenu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amina.
Amina. Karibu sana Erasto.
Amen.
Asante.
Amina, amina. Naomba nimalizie meseji. Huyu anasema nakupata kabisa vizuri kutoka Nyamanoro. Asante, asante Theodora, nafikiri nimerudia hiyo message kutoka kwako, lakini Mungu akubariki. Naomba sasa nimalizie jamani, nilisema simu ya mwisho na we mpendwa wangu unapiga na mimi kukukatia sifurahi. Basi naomba angalau nikusalimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama, Bwana asifiwe.
Amina. Naongea na nani kutoka wapi?
Yaani hapo naongea na Benjamin kutoka Katoro.
Wow, wana Katoro mbarikiwe. Leo umenifurahisha sana. Benjamin kutoka Katoro. Amjambo huko?
Huku hatujambo sana,
Mnasemaje kuhusu Alethia Time? Mmekuwa mnaisikiliza?
tunabarikiwa sana, ndiyo maana tunapiga hadi simu.
Amina, amina. Una maoni gani? Karibu.
Maoni yangu kwamba Mungu aendelee kuihudumia hii huduma,
Amina.
na Mungu aendelee kufungua watu kupitia hii huduma pia.
Napokea, nashukuru sana kwa jina la Yesu.
Amina sana, Mungu akubariki mama.
Amina, tunakuja Katoro. Alethia Ministry inakuja Katoro.
Tunawakaribisha sana na Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Nashukuru sana jamani, wapendwa wasikilizaji wangu, watazamaji wangu, wana Alethia Church, wana Alethia Family, wote wote popote mlipo. Alethia ni kipindi ambacho kinatufikia wote, na Alethia Ministry ni ya watu wote. Hatuna mipaka ya madhehebu. Leo nina Mahewa anatoka huduma ya PRCT mlango moja, lakini kushoto kwangu nina Ezra anatoka BCC, lakini kule nyuma nina Balozi, nina Good Luck wanatokea Living Water. Wote ni wana Alethia kwa sababu Yesu Kristo ndiye kweli na yeye ni wa kwetu sote.
Haleluya. Amen. Amen.
Hatuna mipaka ya udini na madhehebu, tunaunganishwa na kitu kimoja kinaitwa kweli ya Mungu. Na ndiyo maana ya neno Alethia.
Haleluya.
Alethia maana yake ni kweli. Bishop Florence Ndaki, nimekwambia rafiki yako, mpendwa wako, mwalimu wako, mama yako, lakini leo ninaitwa jeshi kubwa. Niko kwa ajili ya kukuletea kweli ya Mungu na kukaribisha sana kila Jumamosi saa 1 kamili.
Haleluya. Amen.
Mungu anazidi kutupa neema. Lakini YouTube napatikana kwa jina la hilo la Bishop Florence Ndaki. Mafundisho yetu unayapata kwa uzuri kabisa kwa njia ya video kila wiki. Tafadhali ukifungua pale utakutana na maneno yameandikwa subscribe, bonyeza yale maneno na utakuta kikengele, kibonyeze kile kikengele mpaka uone kama kinataka kucheza hivi. Maana yake ya kwamba utakuwa kila wiki masomo yetu yakitumwa, wewe unapata moja kwa moja kutoka mtandao wa Facebook. Ni jina hilo hilo Bishop Florence Ndaki. Naomba pia huko tuwasiliane, naomba pia huko tushirikishane mazuri mawili matatu kwa neema ya Bwana. Namshukuru Mungu sana.
Haleluya.
Leo ilikuwa ni siku ya shukrani na naomba nimalize kwa sala ya shukrani.
Amen.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ndiwe Mungu wa kweli. Nalitukuza na kulisifu jina lako. Hata sasa umetusaidia. Siku hii ya baraka tumekuwa mbele zako tukisema asante. Asante kwa miezi 6 ya uhai wa Alethia Time, saa ya kweli, kipindi chetu ambacho umetutegemeza, umetufanikisha, umekuwa katikati yetu, umetuprovide, umetupa mahitaji yetu, umetugharamikia gharama zote. Tumesimama kwa msaada wako. Baba uliyekuwa nasi katika safari nzima, asante. Asante kwa wote ambao umekutana nao Kwa namna moja au nyingine, kupitia vipindi vyetu, wanaposikiliza redioni, wanapopokea kwa njia za video, wanaposhiriki ibada pamoja na sisi, kila mmoja ambaye kwa namna yake umemgusa, ombi langu ni moja, ya kwamba baada ya maisha haya tusikose kwako mbinguni, maana hilo ndilo tumaini letu kuu. Naomba Baba, majina yetu yaandikwe katika kitabu chako cha uzima. Naomba Roho wako Mtakatifu ambaye umekuwa ukitupa na kutujaza na kutufundisha habari zake katika ALETHIATIME, saa ya kweli, akae ndani mwetu, wala asiondoke siku zote za maisha yetu, kwa sababu huyo ndiye muhuri, huyo ndiye arabuni Yesu na muhuri hata siku ya ukombozi. Karibu sasa tena kwa nusu mwaka nyingine, karibu kwa miezi 6 mingine. Anza nasi ukawe Alfa na Omega, ukanitie nguvu kama mjakazi wako, ukanisaidie, ukanisimamishe, ukaniwezeshe Baba kufanya kazi yako kwa uaminifu, kwa unyenyekevu, na wewe ukiwa kuumeni kwangu Baba sitatikisika. Asante kwa kuwa neema yako yanitosha, na hata nilipo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Asante kwa kila mmoja ambaye Baba Mungu anaendelea kushiriki na sisi, ukamfundishe, ukamjenge, ukamsimamishe. Asante kwa ajili ya balozi ambaye amekuwa pamoja na sisi katika vipindi vyetu, na muombea baraka na neema yako izidi kuwa juu yake. Asante kwa ajili ya Pasco Kadushi na kwa ajili ya Good Luck, naomba pia uwabariki katika huduma wanayofanya na sisi siku kwa siku. Mungu mwema uwazidishe kwa neema yako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Bishop Magike ambaye kwa neema yako Mungu umempa neema kuwa mwenyeji wetu na kutukaribisha katika redio hii tufanye utumishi pamoja naye. Namwombea baraka na neema izidi kuwa pamoja naye na huduma yake na maisha yake. Asante kwa watumishi wako wanaotuombea na kututegemeza siku zote. Naomba wabarikiwe Baba. Tunapoenda tunaenda katika amani na furaha yako. Nashukuru, napokea, yamekuwa yetu katika jina la Yesu. Amen. Amina, amina. Jamani, nawakaribisha sana Mahewa, karibu. ALETHIATIME unaendelea, karibu sana Ezra, karibu sana watumishi wote, wasikilizaji wangu, nawapenda na waombea baraka na heri. Mbarikiwe sana sana. Balozi, asante sana.
Ndivyo anavyoondoka.
ALETHIATIME. ALETHIATIME, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu visikupite, share, like na kukomenti.